Habari ya asubuhi. Kama ni nzuri, geuka kushoto na kulia, mwambie jirani yako hai ukiwa unatabasamu. Na waona mmekuwa serious sana, sijui shida iko wapi. Basi pia mgeukie tena jirani yako, mwambie leo tunaalikwa kuwa mawakala wa Kristo. Na mwambie tukitoka hapa twende tukamtangaze Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu. Hakika Wakristo wapendwa, mtakubaliana na mimi ya kwamba tuko katika ulimwengu wa kulaumiana, ulimwengu wa kusubiri wengine watende ili tuweze kuongea, ulimwengu ambao hatutaki kuwajibika kwa sababu tunapowajibika wanatunyoshea vidole. Huo ndio ulimwengu tuliopo, taka usitake, penda usipende. Na kwa sababu hiyo imetufanya sisi kuwa wavivu na kuridhika na kile kidogo tunachokifanya na kusahau majukumu yetu yaliyo makubwa. Hivyo leo tutazungumzia tu juu ya sisi kuwa mawakala wa Kristo. Hakika somo la kwanza tumelisikiliza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58, yaani Isaya wa tatu, akiwa anawahubiria Waisraeli walipotoka utumwani mwa Babeli. Naye anawakumbusha mambo muhimu kama Wakristo. Kwanza kabisa anawaambia kufunga kwenu na kushika saumu yenu kama hakutaendana na matendo mema, hakika ni bure. Nasi tunaelekea kuanza kipindi cha Kwaresma. Hivyo anaanza kutuandaa sisi. Kwa hiyo sisi ndo Waisraeli wa leo, na hivyo Isaya anaongea na sisi asubuhi hii ya leo ya kwamba tunapokwenda kufunga na kusali, basi kufunga kwetu na kusali kwetu lazima kuendane na matendo mema, matendo ya huruma, matendo ya upendo, matendo ambayo yanatufanya sisi tuweze kuwatumikia wengine. Ndiyo maana akasema, ukiona aliye uchi basi umvike vazi, nenda kamsitiri, ili sala yako na mafungo yako yaweze kuwa na maana. Hivyo naendelea kusisitiza, Kanisa Katoliki ni lazima liwe ni sehemu salama. Vile mnavyojivunia ya kwamba Kanisa Katoliki ni kanisa mama, likawe kweli kanisa mama, sio kwa maneno bali hata